Ni jambo la kushangaza sana kwa hili ambalo limetokea wakati huu muda huu, yani ni kila mtu anabaki na maswali mengi kuhusiana na swala hili. Ni mara baada ya Diamond Platnumz, Esma, Romy Jons kuposti na kumpa pongezi Harmonize kwa album aliyoifanya siku ya jana. Ni kwamba wanamwambia amepiga hatua kubwa sana katika masuala yake ya kimuziki tangia atoke WCB, lakini imekuwa ni jambo la kushangaza sana hasa kwa mafans, kwa sababu ni kitu ambacho wengi hawakutegemea na wala hawakutarajia kitu kama hichi kuweza kutokea. Unajua ni jambo la ajabu sana, na ndio maana imekuwa ni tafrani kila mtu, hey, vipi, hey, imekuwaje tena, mbona mambo kama haya? Esma Platnumz, Diamond Platnumz, Romy Jons wote wameweza kumuish na kumtakia heri na fanaka Harmonize katika album yake, na wameweza kuposti pale na kuandika baadhi ya maneno ambayo inaonyesha kabisa wamempa support kwa kiasi kikubwa na kwamba hawana kinyongo naye. Na hii inaonekana kwamba kuna kitu nyuma ya pazia kwamba je, huenda Harmonize anaweza karudi WCB hivi soon, au maana watu wanabaki na maswali mengi, unajua maana na ni kitu ambacho hatukutegemea kama kingetokea, kwa sababu mpaka sasa hivi mafans wengi wanaamini na watu wengi wanaamini kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ni maadui tangia tu Harmonize aweze kutoka pale WCB, na maneno yalikuwa mengi sana na walishawahi kutupiana vijembe. Kwa hiyo watu waliamini kwamba Harmonize amefanya albamu hii ni kwa ajili tu ya kumuumiza roho Diamond Platnumz, yani kumuonyesha kwamba hata mimi naweza nikapiga hatua na ninaweza nikafika pale ambapo wewe unaona umefika. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, WCB pamoja na Diamond mwenyewe Platnumz ameweza kumpa support na kumpongeza Harmonize kwa hichi ambacho amekifanya. Esma Platnumz ameweza kuandika status katika Instagram account yake katika moja ya posti ambayo imeorodhesha nyimbo za Harmonize ambazo zipo katika albamu yake, na pembeni hapo inaonekana picha ya Harmonize, na yeye akaandika kwa pale chini kwamba make sure you download, stream and sharing brand new album from Harmonize. Umeona, available on all digital platform now. Umeona ni kitu ambacho Esma amekiposti katika Instagram account yake dakika chache tu zilizopita, na ni jambo ambalo limewashangaza kila mtu. Lakini pia tukirudi kwa Romy Jons, naye ambaye ni DJ wa Diamond Platnumz, na wengi walijua kwamba kama Diamond Platnumz basi ana uadui na Harmonize, basi na watu wote walioko around naye basi wataweza kuwa na uadui na Harmonize. Lakini cha kushangaza, Romy Jons naye ameandika pale pongezi zake zimwendee Harmonize, na ameposti picha katika Instagram account yake na kuandika hongera sana kwa the boy, last night was more than movies. Umeona eh? Lakini pia ni kitu pia hicho cha kushangaza, na comments zimekuwa nyingi sana kwa watu. Hey, imekuwaje? Hey, inawezekana kwamba Harmonize anataka kurudi WCB nini, au ni mchezo ambao walikuwa wanatuchezea na kutufumba macho bila watu sisi kujua, kwa sababu ni jambo la kushangaza, maana vijembe vyote vile, maneno yote yale, mwisho siku hey, nakuja kutocha midomo wazi, hasa kwa wale ambao wameshazoea kuendekeza chuki na ugomvi kukuza, yani wakisikia mtu kagombana na mtu basi wenyewe wanakuza ule ugomvi. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kushangaza sana na watu wanaanza kujiuliza imekuwaje. Lakini pia tukirudi kwa Diamond mwenyewe, naye ameweza kuposti orodha za nyimbo ambazo zipo pale kwenye albamu ya Harmonize, na ameandika bwana hivyo hivyo kama alivyoandika dada yake Esma Platnumz. Diamond ameandika kwamba make sure you download, stream and sharing news album from Harmonize available on all digital platform now. Konde Boy, Konde Gang. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiposti Diamond Platnumz katika Instagram account yake. Ni kitu ambacho kimewashangaza mafans kwamba kumbe kuna mawasiliano baina ya watu hawa wawili, japo katika orodha ya watu ambao walialikwa katika album launch hawakuoneshwa, lakini pia hicho ndio kitu ambacho kikubwa zaidi leo kimewashangaza watu, kumbe watu hao wawili bado wana mawasiliano ya, na huenda yale madongo ambayo huwa wanatupiana mara kwa mara ni moja tu ya sehemu ya kupeana challenge katika kazi kwa sababu sasa hivi Harmonize mwenyewe anaye brand yake ambayo anaita Konde Music Worldwide, ambapo Record label yake mpaka sasa hivi, japo bado haijasajili msanii yoyote. Lakini pia ukienda kwa Diamond Platnumz naye ana Wasafi ambaye ndio alikuwepo mle Harmonize. Lakini kitu ambacho kinaendelea na watu wanaanza kujiuliza maswali, hivi hawa wawili wana mawasiliano au ndio tayari labda Harmonize anataka kurudi tena WCB mara baada ya kuona labda mambo yamekuwa magumu au kuna vitu ambavyo wenyewe walikuwa wameviplan, na huenda hii ilikuwa ni kitu ambacho wenyewe wamekiplan ili kuweza kuendeleza mziki wao kufika mbali. Unajua kuna namna tofauti tofauti za kuweza kufanya kitu ambacho wewe unakifanya kizidi kuwa kikubwa, labda kutengeneza kitu cha utofauti kati yako wewe na watu ambao wanakuzunguka, au mnaweza mkatengeneza yani kibifubifu ambacho hakieleweki, ili mradi tu ku be attention kwa mafans na ili waweze kuendelea kuwafuatilia. Kumbuka kwamba tangia Harmonize atoke WCB, kumekuwa kuna maneno mengi sana, na yeye alifanyiwa interview na kusema kwamba walimtia losi, alitoa milioni 400, lakini pia alirudi nyuma kimaendeleo, aliweza kuuza nyumba zake, vitu kama hivyo. Lakini pia kwa Diamond Platnumz, yeye hakutakaga kabisa kuongelea masuala ya Harmonize na kusema kwamba yeye kama kaamua kwenda basi aende na akajitafutie, kwa sababu ameona mpaka sasa hivi hapa nilipofikia nimefikia hatua ambayo mimi naweza nikajitegemea na nikafanya vitu vyangu ambavyo vinaweza vikanisaidia. Lakini cha kushangaza pia, baada ya siku kadhaa mbele wakaanza kutupiana vidongo ambavyo kila mtu alifikiria kwamba kweli wapo katika bifu na hawawezi kuja kuongea tena. Ni mara baada ya Harmonize kwenda katika jimbo lake kule Tandahimba, Mtwara, lakini pia Diamond Platnumz kwenda kule Kigoma na kufanya show pale. Kulikuwa kuna vijimaneno ambavyo walitupiana kwamba Diamond Platnumz aliandika kwamba msitutishe na vijimbo vyenu uchwara, lakini pia kwa Harmonize akaandika kwamba mimi ni jeshi la mtu mmoja, sitishwi na jeshi ambalo linawategemea watu zaidi ya 100. Ni maneno ambayo yalionekana kabisa hawa wanatupiana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa leo hii inakuwaje tena wamerudiana na mpaka kuwapa, yani Diamond kumpa support Harmonize katika album yake na kuibrand katika Instagram account yake. Na kama unavyojua bwana, Instagram account ya Diamond Platnumz ni Instagram kubwa sana, kila mtu lazima ipitie, mafans lazima wapitie. Kwa hiyo yani ni kama kumpush na kumpa support kubwa sana, na kitu ambacho watu hawakutegemea. Hata mimi mwenyewe jamani sikutegemea kiukweli. Yani ni jambo ambalo limeshangaza watu wote, wamebaki midomo wazi. Inakuwaje ili swala yani imetokeaje tokeaje? Maana sio jambo yani hivyo yani unajua lakini ndo hivyo siku zote unaambiwa ndugu wakigombana hebu jaribu kukaa pembeni, kwa sababu huwezi kujua ni kitu gani ambacho kimepelekea wao wawili kutofautiana. Lakini pia watu wanapotaka kupatana, hebu jaribu na wewe kuwa kama mmoja wa pati ya kuwapatanisha. Huwezi jua pale mbeleni unaweza ukatengeneza kitu gani katikati yao. Lakini ndio hivyo, maswali yamebaki mengi sana kwa mafans kwamba Diamond ni kitu gani ambacho kimemsukuma kuposti album ya Harmonize katika Instagram account yake. Lakini pia sio Diamond peke yake, Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, pia DJ wake ambaye ni Romy Jons ameposti pia katika Instagram account yake na kumpongeza na kumwambia kitu alichokifanya ni kikubwa zaidi na ni kitu ambacho kimewashangaza kila mtu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema kwa sababu wao wote ni wasanii, na ukizingatia kwamba Harmonize ni mtu ambaye ametoka katika mikono ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ndo mtu ambaye alimpa support kubwa sana katika masuala yake ya kimuziki. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini japo mafans watabaki kuwa na comment tofauti. Wengine wanaweza wakasema kwamba labda Harmonize kajipendekeza kwa Diamond Platnumz ili aweze kupewa support, au Diamond Platnumz labda kaona Harmonize kapiga hatua kubwa sana na kuona labda huyu anaweza akaendelea kunipiku endapo akiendelea kufanya vitu vikubwa, hivyo hakuna haja ya mimi na yeye kugombana, basi ndo maana akaamua kufanya kitu kama hivyo. Maswala yamekuwa mengi sana, yani tunakuwa tunakosa majibu halisi yani ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz kimemsukuma kuposti hiyo album ya Harmonize. Japo pia kuna wale watu wa pembeni pembeni kama wakina Juma Lokole hivi wametoa shit sana yani katika Hilo swala ambalo Harmonize amelifanya siku ya jana katika album, yani kutoa albamu yake. Ukipita katika Instagram ya Juma Lokole pia ametoa shit nyingi sana kwa Harmonize, lakini cha kushangaza Diamond amekuja kulifunika hilo na kuonyesha kabisa kwamba mimi sina beef na huyu mtu. Kama kaamua kufanya kazi basi acha nimsupport, na kama kazi nzuri kwa nini nisimsupport? Lakini pia kwa Harmonize mpaka sasa hivi hajaposti kitu chochote na hatujajua ni kitu gani ambacho kitaendelea mbele. Na vipi kuhusiana na wale maadui wa Diamond Platnumz ambao sasa hivi wapo karibu na Harmonize? Je, watamuona Harmonize labda snitch au watamuona ni mtu ambaye hana msimamo au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Unajua hili game linakuja kuwa tamu sana. Wewe endelea tu kufuatilia Jicho la Uswazi ili kujua ni yapi ambayo yanaendelea kujiri au ni kitu gani kitatokea. Wale ambao hawampendi Diamond afu wapo nyuma ya Harmonize watamuacha Harmonize na kumuona snitch au tu watachukulia ni kitu cha kawaida ambacho labda Diamond Platnumz ameamua kukifanya kwa mapenzi yake mwenyewe binafsi. Mimi nakusihi tu uendelee kufuatilia Jicho la Uswazi na usisahau kusubscribe. Chini ya subscribe hapo kuna alama ya kengele. Bofya alama hiyo ya kengele ili kuendelea kupata info zote kiurahisi zaidi, lakini pia usisahau kushusha comment yako kuhusiana na swala hili. Kwa upande wako wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz au shabiki wa Harmonize, umelichukuliaje swala hili baada ya Harmonize kupewa support au kuonekana kwamba bado wana ushirikiano na Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka Diamond Platnumz kuposti hiyo picha ya album cover ya Harmonize inaonekana kabisa kwamba hawa wawili wana mahusiano na wanaongea tu vizuri. Kwa upande wako wewe umelichukuliaje? Ni swala la kawaida au ni kiki ambayo wanataka kuitengeneza wao kama wasanii ili kuendelea kutengeneza majina yao? Mimi nahitaji komenti yako hapo, endelea kufuatilia Jicho la Uswazi. Usisahau kwamba ni jicho ambalo linaangaza kila kona, na ndio maana hili tumeliona tukakuangazia wewe mfuatiliaji wetu. Jina langu ni Nuru Mangi, bye bye.